Kwa majina naitwa Saipulani Abubakari Ramsey, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Arusha mjini. Na mimi nimewaita hapa waandishi wa habari katika kuzungumzia hoja zangu tatu kama sio tano. Na hoja zangu nimejikita zaidi kulingana na jambo alilolifanya mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo ambalo aliongea katika ukumbi wa AICC. Ndio msingi wa hoja zangu hizi tatu kama sio tano. Labda nianze kwa umakini kabisa kwa kunukuu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna kitu kinaitwa haki ya faragha na usalama. Ibara ya 16 ibara ndogo ya kwanza ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nukuu, inasema hivi: kila mtu anastahili kuheshimiwa, kupata hifadhi kwa nafsi yake, maisha yake binafsi na familia yake na unyumba wake, na pia heshima na hifadhi ya maskani yake na mawasiliano yake ya binafsi. Mwisho wa kunukuu. Kwa nini nimenukuu kifungu hichi, ndugu waandishi wa habari? Nimenukuu kifungu hichi kwanza, kama nilivyojitambulisha, mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM. Jana katika ukumbi wa Simba Hall AICC, Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo alimtuhumu kiongozi mkubwa wa taasisi yetu ya Umoja wa Vijana kwa kumtaja kwa cheo chake, sio kwa majina, kwa cheo chake, na ihali katibu mkuu wetu hakuhusika kwa namna moja au nyingine. Alisema hivi na nukuu, akaunti ya mtu anaitwa Adila ambaye ni mke wa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana, Jumuiya ya Vijana Tanzania. Kulikuwa kuna haja gani ya katibu wetu mkuu kuhusishwa moja kwa moja kwa kutajwa kwa wadhifa wake kiongozi mkubwa huyu wa taasisi? Na ndiyo kitu ambacho kimenifanya leo nije niseme na nyinyi waandishi wa habari. Taasisi ya Umoja wa Vijana ni taasisi kubwa sana. Umoja wa Vijana ndio walinzi wa Chama cha Mapinduzi, walinzi wa hii nchi kwa sababu ndio chama tawala, walinzi wa viongozi ikiwemo na huyo Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo. Kuitaja taasisi hii kwa kuinanga, kwa sababu ukimtaja katibu mkuu umeisema taasisi ya vijana. Kuisema taasisi hii ni kuinanga taasisi hii na kuiondolea heshima, akati taasisi hii imezalisha viongozi wengi, imekisaidia hichi chama kwa mapana yake na imeendelea kuwa ni mlango wa kulia wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimejikita kwenye hii haki ya faragha, lakini kama mnavyoona Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo alitaja akaunti namba ya mke anayesema ni mke wa katibu mkuu wa Jumuiya ya Vijana Tanzania. Na ndugu zangu, hapo ndo imenileta kwenye kitu kinaitwa haki ya faragha na usalama wa mtu. Na hii haki ukiangalia ibara ya 16 ibara ndogo 2 inasema hivi: kwa madhumuni ya kuhifadhi haki ya mtu, kwa mujibu wa ibara hii, mamlaka ya nchi itaweka utaratibu wa sheria kuhusu hali, namna, kiasi ambacho haki ya mtu ya faragha na usalama wa nafsi yake, mali yake na maskani yake yanaweza kuingiliwa bila kuathiri ibara hii ndogo. Hii ni ibara ya 16 ibara ndogo 2. Sasa lazima tuyakemee haya, tusipoyakemea haya, kwa sababu Umoja wa Vijana ni tanuru la kuoka viongozi, Na mimi naamini jumuiya hii imeoka viongozi wengi. Jumuiya hii imeoka viongozi wengi ikiwemo yeye alikuwa ni mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana kuwakilisha mkoa wa Arusha. Hapa nataka nihoji, alipewa na nani mamlaka ya kupata faraha ya namba za akaunti za mke huyo wa katibu mkuu? Haya lazima tuyaseme. Tusipoyasema sisi, hayupo mwingine wa kuyasema. Ni lazima tukemee haya. Watu wa Arusha hawapo salama. Vijana wa Arusha hawapo salama. Kama mtu ambaye sio mamlaka ya nchi, ni mtu cheo chake ni mbunge, ameweza kupata access ya akaunti ya mke wa katibu mkuu anayemsema, vipi leo akaunti ya mimi Saipulani? Vipi akaunti ya viongozi wengine? Na nataka niseme ili ni tishio dhidi ya watu wengine na kumwogopa. Ametufanya, anatutishia, anafanya watu wengine wamuogope, anafanya watumishi wengine nao wamuogope. Nataka tuulize vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitusaidie hili jambo, kwa sababu vyenyewe ndio vimepewa mamlaka tena kwa kiasi kutokana na ibara ya 16 ibara ndogo ya pili. Sasa tumeona imetajwa vile. Ukiona imetajwa vile, jua kuna akaunti zingine, kwa sababu alisema ziko akaunti zingine za watu ambao amewahifadhi. Ili ni tishio. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi ni lazima kukemea. Hatujawahi kuwa na shaka kwa aliyoyasema, hatujawa na mashaka kwa aliyoyasema, lakini tuna mashaka kwa namna alivyopata hizo dokumenti. Tunayo mashaka makubwa sana. Na hapa sasa tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama vitusaidie, vitusaidie, kwa sababu hili ni tishio. Tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama kupitia hizo akaunti namba zilizotajwa, hayo mabenki, fedha zetu haziko salama. Fedha zetu hazipo salama. Kwa sababu kama mtu mmoja kwa cheo cha ubunge anaweza kuaccess akaunti ya mtu binafsi, tunaomba hizi benki zitoe majibu haraka iwezekanavyo. Tunaomba sana, kwa sababu hili ni tishio. Hili ni tishio. Lakini niko hapa kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, kama nilivyojitambulisha mwanzo, kumtaja katibu mkuu kwa wepesi wepesi hivi na kusema wengine unaohifadhi kwa heshima ya chama na serikali, unamtaja katibu mkuu ambao umoja wa vijana nchi hii ni wengi, ni zaidi ya 68%. Huyu katibu mkuu unamtaja kirahisi rahisi, ana watu, ana vijana anaowaongoza, wanaomheshimu, wanaomtegemea, wanayemuona ni dira. Na kwa bahati mbaya tunaye katibu mkuu, hatuna mwenyekiti. Kwa hiyo ni dhihaka kubwa sana ametufanyia Umoja wa Vijana, na hili jambo halipaswi kufumbiwa macho. Hili jambo halipaswi kufumbiwa macho. Lakini kingine, ndugu zangu, aliendelea kwa kusema katibu mkuu anapenda kuja Arusha kwa sababu kuna asali anakuja kulamba. Sisi Umoja wa Vijana lile jambo hatujawahi kufurahika kutokumkosa kiongozi wa kitaifa katika wilaya na mkoa kwa ujumla. Nisemee wilaya yangu, ujio wa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana kwanza unainua hali ya vijana katika wilaya yetu ya Arusha mjini. Pili, kuna matatizo makubwa ambayo tulikuwa tumwandikie kwa barua, anakuja kuyatatulia katika wilaya yetu husika. Kwa mheshimiwa mbunge Mrisho Mashaka Gambo kumpa kitisho mheshimiwa ndugu katibu mkuu wetu wa Umoja wa Vijana ndugu Kenani Laban Kihongosi, kumpa tishio la kutokuja Arusha ni kuzoofisha umoja wa vijana katika jiji letu, ni kuzoofisha umoja wa vijana katika mkoa wetu. Kwa hiyo hili jambo halitokubalika na hatutolikubali na tunalikemea kwa kauli hii. Tunamuomba Mheshimiwa Mrisho Gambo hatuache umoja wa vijana tufanye kazi yetu.